Hapo pajuu pa moyo pana kangua, kwenye ubongo kuna kakitu kanasumbua, akia nane lile likenge lingeniua, siangesema kanauza ningenunua. Oya Mr DJ tan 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 tan. Oya noma sana, anaitwa Mbosso Khan Mshedede, track inaitwa DJ, moja kati ya ngoma kali sana. Niseme hii ndio ngoma ambayo inasumbua kwenye Bongo Flava sasa hivi, bonge moja ya ngoma. Mbosso Khan anaendelea kudhihirisha ni kwa namna gani kabati ya mashairi yake, lakini pia melody na ngoma bado imejaa. Mbosso Khan nilishasema kwamba ni moja kati ya wasanii wazuri ambao tumebarikiwa nao kwa nao Tanzania, kwanza kiuandishi, melody, lakini pia Mbosso anajua namna ya kupinduka kwamba nije vipi kwa wakati gani. Umeona bana, mziki ambao ameuimba Mbosso Khan, in case kama hukuwa unafahamu, ni mziki ambao unaitwa 3 Step Afro House, lakini amemix na Bongo Flava. Kwa hiyo kuna 3 Step Afro House amechanganya na Bongo Flava, tumepata ladha tamu kweli kweli. Kama haufahamu mziki ambao unaitwa 3 Step Afro House ni mziki ambao umepata umaarufu Afrika Kusini, unakuja sasa hivi na ndio mziki ambao unasema kama unaenda kuchukua nafasi ya mapiano. Nimeona kuna msanii kama vile Black Coffee amefanya hiyo 3 Step Afro House, amefanya ngoma na David Guetta inaitwa Drive. Nenda kasikilize track hiyo, utaipata hichi ambacho nakwambia. Alafu sasa ukimix na Bongo Flava unapata kile ambacho amekifanya Mbosso Khan Mshedede. Ina maana Mbosso amekaa amefanya tathmini kwamba mziki gani pia unafanya vizuri kwenye mataifa mengine, namna ambavyo unakuja. Kuna track inaitwa Found You, pia ni moja kati ya ngoma ambazo ziko kwenye namna hii. Umeona bana? Mbosso amekaa amefanya research, lakini pia mwisho wa siku amechanganya na ladha ya Bongo Flava, tumepata mziki mzuri. Lakini pia kama umefuatilia amapiano pia za Mbosso, utaona amekuwa akifanya namna ya muziki ambao hata kama ni amapiano, lakini pia anakupa ladha ya Bongo Flava, anachanganya pia na Baibudo, unapata kitu kingine cha tofauti. Kasikiliza mapiano za Mbosso utaelewa hichi ambacho nakwambia. Merja, nenda kasikilize, yani amapiano zote za Mbosso utaona kwamba haziko hivyo. Na pia hapa amechukua 3 Step Afro House amechanganya na Bongo Flava, tumeenjoy kabisa. Kuna yule ambaye atakuwa anajiuliza kuhusiana na muziki huo, nimekwambia tu ngoma moja, nenda kasikilize Drive ya kwake Black Coffee, yuko na David Guetta, utaelewa hichi ambacho nakwambia. Na utofauti wa mapiano na 3 Step Afro House ni kwamba amapiano inakuwa ina bass zaidi, lakini hii inakuwa iko smooth. Ndio maana hata ukisikiliza kwa Mbosso ile haigongi sana, yani una enjoy. So ni muziki ambao unaenda kufanya vizuri pia, unaenda ukichukua nafasi yake kwa ukubwa zaidi na zaidi. So kuna baadhi ya artist kwa upande wa Afrika Kusini pia wameshaanza kuifanya hiyo. So Mbosso amechanganya na Bongo Flava, tumepata ladha fulani. Na ndio maana pia kuna baadhi ya watu wanakuambia mbona kama inafanana na fulani na fulani. Hapana, kuna amefanya fusion ya mziki na ndio maana tumeenjoy kwa kiasi kikubwa. Nimesema nilizungumzia hilo, na mtu atasema labda 3 Step Afro House inakuwa vipi? Mziki wa namna huu tuseme kwenye rhythm inakuwa inagonga mara tatu, yani unapata ile ladha kama ya kupiga step tatu. Unajua kama vile ambavyo kwaito unacheza kuna namna una feel kwamba hapa nipige step ngapi. Lakini pia tukizungumzia beat kama beat ipo zile bumbu nne kama kawaida, lakini nazungumzia zile rhythms ziko tatu, ndio maana inaitwa 3 Step Afro House. So Mbosso ametuletea ngoma nzuri kweli kweli, ipo trending nafasi ya pili YouTube, ikiwa na siku leo ni ya pili tangu imetoka. Lakini ukiacha hivyo, ngoma hii hapa ya Mbosso Khan imeweka rekodi, imetoka tu ndani ya dakika 9, ilikuwa ni namba 1 pale Audiomack, trending namba 1 Audiomack. Lakini sasa hivi ukienda Kenya bado inafanya vizuri, Stilo Zalima inafanya poa sana pale Kenya, ipo namba 1 YouTube mpaka sasa hivi tunavyozungumza. So Mbosso anakuletea ngoma na ngoma nyingine, yani you feel the same, yani kwamba sikosi ladha. Unajua kuna msanii ambaye anakupa track hii sasa hivi, akija na track nyingine unasema bora angeacha ile kwanza ifanye vizuri, lakini Mbosso amekupa Uzalima. Kipindi Uzalima inafanya vizuri tuna enjoy, ametuletea hii hapa, anazungumzia DJ, one of the best top kabisa. Hii ngoma kama wewe unasumbuliwa na mahaba, alafu mtu amekuacha, unafika sehemu unamwambia DJ hebu piga, alafu usifanye chikichiki. Hebu piga DJ, maliza, mimi nitakutunza. You understand? Bonge moja ngoma, na nimpe sifa zake Kaniba bana. Bonge moja producer, unafanya vizuri mwanangu. Angalia kitu ambacho umekifanya kwenye ngoma za Marioo na ngoma za wasanii wengine, lakini angalia kazi ambayo umeifanya hapa, top of the top, bonge moja la producer, umefanya vizuri sana. Lakini pia nikija kwenye upande wa video, video ni kali, big shout out kwa wale ambao wamehusika. E bana Mbosso Khan, mimi niseme bado wewe ni tune.
Kwenye muziki nchini Tanzania umekuwa ukihakikisha kwamba muziki ambao unaufanya mtu yoyote anaenjoy. Mimi niko zangu Shinyanga, lakini nimepita huko njiani ngoma DJ inapigwa, nimepita Singida nimeshuka ngoma DJ inapigwa, yani maeneo tofauti tofauti, Dodoma. Ebane, noma sana Mbosso Khan, mshedede track hilo hapo. Ebana, watu endelee kuenjoy. Lakini pia niseme tu ngoma hii imetoka dakika 9, ipo trending namba 1 pale Audiomack. Ukiangalia ni ngoma ambayo sasa hivi tunasema ni top searched song pale Boomplay ipo juu kabisa. Top searched song iko pale. So Mbosso Khan hongera sana, lakini pia kwenye digital platforms zingine ameendelea kufanya vizuri, amekuwa akituonyesha Spotify anavyofanya vizuri, Apple Music na sehemu nyingine tofauti tofauti. Hii ndio maana halisi ya muziki. Mimi naitwa Sadi TZ, hii ni Big Time na hii ni Simulizi na Sauti. Ai ai.